Kwa furaha na tabasamu kubwa tunaweza sema kwa sauti ya juu kuwa rais mpya wa Marekani Joe Biden aanza na Rais JPM. Au kwa kauli ya pili tunaweza sema rais mpya wa Marekani Joe Biden ameanza na Tanzania. Unajua ameanza na Tanzania kivipi? Baki na mimi nikupe habari yote kamili. Lakini kabla sijakupa habari hii, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usio unapitwa na habari zetu. Lakini pia habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Hapo nyuma kidogo tuliona nchi ya Marekani ambayo wengi huiita kuwa ndio nchi yenye nguvu zaidi sasa hivi duniani ikifanya uchaguzi, ambapo wagombea waliokuwa wakipambania kiti cha urais ni Donald Trump, alikuwa anataka kuwa rais kwa awamu nyingine, na Joe Biden ambaye yeye alitaka kushika nafasi hiyo ya urais kwa mara ya kwanza. Kura zilipigwa na matokeo yalisema kwa kauli moja tu kuwa Joe Biden aliyekuwa makamu wa rais wa Barack Obama kipindi cha nyuma ndiye mshindi. Matokeo ya uchaguzi huu yalileta shida za hapa na pale, Donald Trump akisema ameibiwa kura, lakini hata kura ziliporudiwa kuhesabiwa bado Joe Biden aliibuka tena mshindi. Na hivi Januari 20 alikula kiapo na kuwa rais wa 46 wa Marekani. Siku Biden anaapishwa, aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump aliondoka ikulu ya White House yeye na mke wake kwa helikopta bila kuhudhuria kuapishwa kwa Joe Biden, kitu ambacho kimeeleweka kama bado hakukubaliana na matokeo. Baada ya kuapishwa, Joe Biden alianza kwa kusaini hati mbalimbali akifuta baadhi ya vizuizi vilivyokuwa vimewekwa na utawala Trump. Siku ya kwanza tu Biden alisaini barua na kuituma UN ya kujirudisha kwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO, ambalo lilikuwa likipambana sana na corona, lakini Rais Donald Trump alipingana nalo na kuandika barua kwa kiongozi wa shirika hilo kuwa Marekani imejitoa ushirika na shirika hilo. Ila Biden alianza siku ya kwanza kwa kuirudisha Marekani kuwa mshirika wa shirika hilo. Kitu ambacho Biden alifanya kwa siku yake ya pili sasa ndio hapo alipoigusa Tanzania ya Rais Magufuli. Kama tunakumbuka, Februari 1, 2020, Marekani ikiwa chini ya Rais Trump iliwekea Tanzania na nchi nyingine vikwazo vya kupata visa za kuingia nchini Marekani, ambapo aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitangaza vikwazo vya utoaji visa kwa raia wa nchi sita ikiwemo Tanzania, kwa kuongeza kwenye orodha ya mataifa ambayo tayari yalilengwa katika mpango wake tata wa marufuku ya kusafiri. Hatua hizo mpya zilizilenga Tanzania, Nigeria, Myanmar, Eritrea, Sudan na Kyrgyzstan. Maafisa wa serikali walisema hatua ya Rais Trump kuwekea kikwazo nchi hizo ni matokeo ya uchunguzi mpana na wa kimfumo ambao ulifanywa na Wizara ya Usalama wa Ndani pamoja na ushirikiano na mashirika mengine ya serikali. Marekani ilisema uamuzi huo unatokana na nchi hizo kutotaka au kushindwa kuheshimu aina fulani ya usimamizi wa utambulisho wa kimsingi, kubadilishana taarifa na vigezo vya uchunguzi wa usalama wa taifa na usalama wa raia ambavyo vilianzishwa na wizara hiyo mwaka 2017. Aidha, pia kipindi hicho hicho, mtazamaji wa Limo Media, ndio Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni ya Marekani ilimpiga marufuku aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingia Marekani. Taarifa ya wizara hiyo ilisema Makonda anatuhumiwa kwa kuwalenga watu waliotengwa katika jamii wakiwemo mashoga, kukandamiza upinzani pamoja na uhuru wa kujieleza. Mtazamaji wangu, haya yalitokeaga mwezi wa pili 2020 ambapo Tanzania tuliwekewa vikwazo kuingia Marekani na serikali ya Donald Trump. Sasa taarifa njema baada ya Joe Biden kuwa rais wa Marekani, siku ya pili tu ameifutia Tanzania vikwazo vya visa ya bahati nasibu ya kuingia Marekani. Kwanza, siku ya kwanza tu alipoingia ikulu ya White House, Joe Biden alisema Marekani itakarabati ushirikiano na washirika wao na kwa mara nyingine kujadiliana na dunia kuhusu masuala mbalimbali. Na baadaye siku ya pili sasa, mojawapo kati ya hatua zake za mwanzo kabisa akiwa rais, Rais Biden ameondoa kikwazo kilichowekwa kwa Watanzania kuomba visa ya bahati nasibu, Diversity Visa DV, ili kuingia nchini humo. Biden alisaini kuondoa vikwazo kwa nchi ya Tanzania inayoongozwa na Rais JPM. Na taarifa hii ya Tanzania ya Magufuli kuondolewa vikwazo imethibitishwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ambao pia umesapoti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Mtazamaji wa Limo Media, hii imekuwa ni furaha kwa Watanzania wengi waliokuwa wana mipango ya kibiashara Marekani na hata waliotaka kwenda tu kutembea baada ya Joe Biden kufuta vikwazo vile vilivyowekwaga na Rais Trump. Hiki ni kitu kikubwa.
Kubwa sana, na kwa hili Biden alilolianza nalo kwa furaha kubwa, tunaweza sema Joe Biden ameanza na Rais Magufuli, ikiwa ni siku ya pili tu ameingia madarakani na kuifutia vikwazo TANZANIA Magufuli. Kwa wale waliokuwa wanataka visa ya bahati nasibu kwenda Marekani, sasa kazi kwenu ili kuijenga TANZANIA yetu vizuri kwenye uchumi, wakati kama asemavyo Mheshimiwa Rais JPM. Mwanafamilia wangu, unaweza kuniachia hapo chini komenti yako juu ya hili na sisi.